Ikizingatiwa ya kwamba joto la uchaguzi hivi sasa linaelekea kileleni, joto la uchaguzi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bara na visiwani liko juu, na pale joto la uchaguzi linapopanda mara nyingine panapotetereka utulivu wa fikra, na ikizingatiwa ya kwamba sasa tunaelekea katika hitimisho la uchaguzi, kampeni za uchaguzi za mwaka 2020, na hitimisho likiwa ni tarehe 28 mwezi wa 10. Sasa ni lazima tuwe viona mbali wa kutafakari yajayo, kwa maana ya kwamba baada ya uchaguzi, baada ya wananchi kutia kura zao tarehe 28 mwezi wa 10, vyama vya siasa, wagombea, tunapaswa kuwa na utayari wa kupokea matokeo yatakayotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo kimsingi mkubwa nimewaombeni nije kupitia nyinyi nitoe nasaha za kuandaa wagombea wote wa dhamana mbalimbali, udiwani, ubunge na kiti cha urais bara na visiwani, wawe tayari kisaikolojia kupokea matamu na machungu yatakayotangazwa na Tume ya Uchaguzi. Na Tume ya Uchaguzi wanatarajiwa kutangaza si yao binafsi, bali maamuzi ya wananchi kupitia masanduku ya kura. Kwa hiyo nimeona hili ni jambo muhimu sana. Ndugu wanahabari, kwa kuwa uchaguzi ni fumbo la kiini macho la siasa za uzimuaji wa hamasa za vuguvugu za kushindania hisia na kushindania imani za wapiga kura, na kwa kuwa sasa tupo katika kipindi cha lala salama, na hiki ni kipindi cha mwisho kukaririsha wananchi nguvu za hoja za ukweli halisia, ama kukaririsha wananchi hoja za nguvu ya uongo mtamu na za ukweli bandia. Na kwa kuwa siku ya mwisho ni tarehe 27 ya kutoa makaribisho kwa wananchi, ya kutoka kwa wagombea na kutoka kwa vyama vya kisiasa, na kwa kuwa siku ya kuwekezwa aliyewekeza nguvu za hoja za kugusa hisia na kukonga mioyo na kuwa na umiliki wa mtaji wa umma wa kushindisha maombi ya kura, kura za maamuzi ya kuwekezwa na wapiga kura ni tarehe 28 Oktoba 2020. Kwa hiyo sasa nami nimeamua kuchangia ushauri kwa wagombea na kwa wapiga kura ili kila mdau muomba kura za wapiga kura sasa wajiweke sawa kwa kuwa na uimara kwa maamuzi ya kupatikana uongozi bora kwa kuendeleza ustawi na maendeleo ya jamii, uchumi na taifa letu. Sasa kumbukeni kwamba siasa sio imani za kidini za kuenzi nguzo kuu za utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa, wanasiasa, tuache kufarakana kwa mambo yasiyo na thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Haina sababu ya wanasiasa tukafarakana na tukasababisha mashabiki na wapenzi wetu wakafarakana kijamii na tukaanzisha mjengeko wa zogo hapa watu wanaweza wakamwaga damu. Wanasiasa tuache kufarakana. Kwa umuhimu wa pekee, napenda kukumbusha busara za wanasiasa na busara za mashabiki wa vyama vyote ya kuwa kwamba kura za ushindi kwa kila mshindi hazitokani na kigezo cha taswira ya hadhara zilivyokuwa katika vipindi vya mwitikio wa mahudhurio ya wasikilizaji wa mikutano ya kampeni. Mimi kuna matamko ya kuungwa na kamati ya uongozi ya Baraza la Vyama vya Siasa, kuna matamko ya kutokana na Baraza la Vyama vya Siasa, na hizi ni nasaha za mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa, kwa sababu unapokuwa mwenyekiti manake una hekima ya kuongoza mawazo ya busara za waongozi. Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti na uongozi ni uona mbali, na uongozi ni uona mbali wa kusaidia na kuona yajayo, ili pale unapoweza kukunjua na kunasua na kutengua vitendawili, tenda tengua. Kiti cha urais wa Tanzania sio asali ya kuchovyachovya na kila kidole.
Mwisho, tulinde amani yetu. Amani tukiitunza itatutunza. Asanteni kwa kuwa daraja la kunifikishia ujumbe kwa wananchi. Karibuni sana.